I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Ha? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu? Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu wa miaka zaidi ya karibu na matire nadhoni, eh? Alright? Lakini mimi nimesema hiyo ni ya Mungu, ile yetu imebaki ni tufanye kazi, lakini tutende haki na hatuwezi kunyamaza. Na ndio nilikuwa naambia watu Mai Mahiu jana, unakuja hapo unasema nyinyi ni maskini, nyinyi tunajenga, tumejenga hii reli, inakuja unaenda Mombasa unaambia wale, na usemi ni nani, wale walichukua bandari wakapeleka huko Naivasha, na mimi utaona nimeirudisha Mombasa. Akija hapa nakwambia Moriega.
Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Nataka kuongea hii story, nataka kuambia President William Ruto ya kwamba Mr. President, hata ukifanya nini, hata ukiruka juu, usijaribu kupea watu wa Central Deputy President. Hata ukichukua Uhuru Kenyatta ndiye akuwe deputy wako, Wakikuyu Mount Kenya watakupigia kura. Hata ukichukua Meru, Wakikuyu hawatakupigia kura. Ni wakati sasa una decide, wacha ukunywe maji na ukunywe maji na mtamuku kuwa na yeye. Hawa watu washa decide, hata ukifanya nini hawatakupigia kura 2027. So my friend, Kenya si Kikuyu peke yao. Hii mambo mmeweka Kikuyu kama next to Mungu ndiye imefanya wanaona watu kama nini. Hao watu wanafaa watu wa deal na hao ruthlessly. Wasifikiri eti kama Mau Mau walipigana wazungu. Sisi si wazungu na sisi hatuwahi kusikia historia ya wazungu. Unaona? Tribe zote hawana kazi, tribe zote wanaumia, tribe zote wako na haki ya kufanya na serikali. Sasa hii wanahangaisha juu wakina Mbadi Opiyo Wandayi, Mbadi Opiyo Wandayi, Joho na Oparanya waliingia eti kwa serikali. Hiyo ndio maana Wakikuyu wote mpaka eti wengine wanaongea wakisema eti yo Raila ameingia kwa serikali na ameharibu. Uhuru Kenyatta Odinga alimsaidia bila kupata hata chief. Bila kupata hata chief. Mpaka Uhuru alinona mpaka masikio na tumbo, bado walikuwa wanapiga Raila. Na hakukuwa ameingia kwa hiyo serikali yao. Unaona? Sasa hii watu wetu wametrek mpaka watu wetu wengine watu wanaingililia Raila Odinga. Mimi nakuambia kama wewe ni Mjaluo, wacha kuingilia Raila Odinga. Vitu Raila Odinga amepitia, hata mama yako, baba yako hakupitia kioa mama yako. Usiingilie mambo ya Raila Odinga. Na supporters wa Odinga muangalie hii kitu keenly. Wakikuyu wanataka kazi zile wamekasirika, wanataka watu wote wakasirike kwa sababu wamekasirika. Kwani hao ni akina nani? Wakati walikuwa wanapenda Ruto hapa, sisi tukipinga Ruto, walikuwa wanatarajia sisi wote tupende Ruto. Sasa hivi sasa wamechukia Ruto, wanataka kila mtu Kenya hii achukie Ruto. Kwani hao ndio akina nani Kenya hii? Mlichukua Wakikuyu mkaweka kama mayai. Wacheni mwatoe hapo kwa hiyo kijiko waanguke chini tuone kama watapasuka, na wakipasuka watanunuka aje. Unaona? Hii tabia imekuwa ya kwamba Wakikuyu akipata shida mnakimbililia. Unaona? Wakikuyu akipata shida, Mkisii akipata shida hata comedian anamuangalia. Iko wakati ule jamaa anaitwa Kayai, ule Mkisii, ule alikuwa na Churchill, alipata accident. Hakuna watu wengine watuchangia kwa sababu alikuwa Mkisii, hakuna mtu aliongelelea. Othulu Thulu akapata hapa TB, alikuwa na Churchill, akakuja akafariki. Wakina nani Churchill walitoka hapo wakaenda kuongelea kwa kina Uthulu Thulu vibaya. Mtu alikosa pesa ya kwenda kupata matibabu ya TB. Unaona? Wakati Mkikuyu Mosh amelewa na pombe, wewe alikuwa na T, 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 what? T, T, nini? Tausi sijui nini. Alikunywa pombe na pesa na umalaya na nini. Alichangiwa na kina Jalango na akamjengea mpaka nyumba. Lakini hao watu wengine hawaonekani kama juu mshachukua Kikuyu kama sijui ni nini. Unaona? Wakati Chira alikufa hapa, alichangiwa karibu 8 million within one week. Lakini Baba Mona alikufa na pia alikuwa TikToker. Baba Mona alikufa na mtoto wake na sister yake na nini, ile accident ya Aero. Walikufa kila mtu kwa hiyo gari. Hakuna mtu aliongea na hakuna mtu alichanga. Lakini Wakikuyu watu wanachanga, huyo ni Mkenya, huyo ni nini? Raila Odinga anataka AU, wanasema aanguke arudi Kenya. Unaona? Kama ingekuwa ni Uhuru Kenyatta anataka hiyo kiti ama mtu mwingine kutoka Njoroge ama Kamau, watu wote wangesema eti changieni, fanyeni nini nini. My friend, hiyo ujinga watu wachane nayo. Saa hii unaona wote wamegang hapo wanatusi Kasmuel.
Kasmuel alikuwa kwa maandamano akina Boniface Mwangi. Kwa nini Boniface Mwangi waulizi kwa nini amenyamaza? Yeye alilipwa pesa ngapi na nani? Huyu mjaluo wenyu ndo anaingilia, nyinyi pia mmeingia mkisema oh, suti yake sijui nini nini nini. Unaona? Kwa sababu wakati Kasmuel alikuwa tusi Raila Odinga, walikuwa wanasherehekea na walikuwa wanashangilia. Kasmuel akakuja kurealize ya kwamba yeye ni Mjaluo, awache kuingilia Raila Odinga, kurudi back na kumit na Raila Odinga, wakakuja online, oh msaliti, traitor, amenunuliwa, sijui nini nini. Nyinyi Wajaluo pia mnaingia kwa hiyo trap. Boniface Mwangi ndiye analipiwa hapa kila siku kufanya maandamano. Si anajishikanga yeye mwenyewe. Anaenda analipa pesa, anashikwa, anapigwa teka sana niniwa. Kwa nini hao hiyo waangalili? Unaona? Sasa hivi wanasifu Morara kwa sababu wanajua Morara ni Mkisii, aingililie tu Ruto. Kwa nini wasitoe mtu wao atoe shida ya Ruto? Na hao wote ndio walibaki Ruto na walisupport Ruto. Unaona? Wanataka sasa ile washakunia, wanataka watu wote wasaidie kupanguza mavi. Wacheni kubembeleza Wakikuyu. Na mimi naambia Ruto, enough is enough. Usijaribu kuchukua mtu wa Mount Kenya. Hata uende hapa university, iko vijana ambayo wako na capacity, wamesoma na wanaweza leta idea mpya katika serikali. Chukua uweke kuwe deputy president. Tuone kama Wakikuyu watakufa ama watakuja na hiyo Mau Mau yao, tuangoje. Huyu Gachagua ambao sasa hivi wanaona kama hero, akiingia kwa president hapa alikuwa anasifia watu, mimi ni Mau Mau. Akienda nini kwa choo, mimi ni Mau Mau. Sasa sisi Gachagua alikuwa anataka Wakenya wote wamuogope juu ni Mau Mau. Kila Wakisii wakisema hao ni Chinkororo, Wajaluo waseme hao ni Kitunja ama ni Baghdad. Waluhya pia waseme nini yao. Hii Kenya itakuwa Kenya gani? Sasa hivi Wakikuyu wote wamerally nyuma ya Gachagua. Gachagua ndio hero kwa sababu alisema yeye ni eti watu wasiguse Mount Kenya, eti watu wasiguse mlima. Funja hiyo mlima bwana, watu wakunie juu ya hiyo mlima ndio tuone watafanya nini. Unaona? Hii mambo ya kubembeleza Wakikuyu. Saa hii Raila amesema mambo ya Adani, eti wote wamesema oh, huyo mzee nini nini. Mimi nasema Raila Odinga akituambia hata leo akisema huyu Adani anunue, sisi wa Kenya, sisi tukubali tu Adani anunue. Unaona? Raila vitu amepitia nchi hii, amuja kuona. Hii demokrasi ambayo amepata mpaka kwa social media ni Raila Odinga na familia yake. Unaona? Enough is enough. Na hii mambo Raila Odinga ndiye anawabembeleza. Raila Odinga anapenda hii nchi. Siku ataondoka hii nchi, sisi hatumtatuletea hiyo jinga. Hamtatuletea hiyo jinga. Unaona? Na mimi nasema enough is enough Kenyans. Na mimi naambia hata Wakalenjin, msiingie kwa trap ya Wakikuyu kutusi Ruto na kuingililia Ruto. Uhuru aliongoza hapa vibaya, wakina Murathe wakibeba pesa na gunia. Kwa nini ya corona? Kwa nini hawakukuja kuandamana na kucriticize Uhuru? Wawache matako na malaya, matako hao maumbo hao.